Amen.
Amen.
So Christians, when we get a very nice place,
Kwa hiyo Wakristo wanapopata mahali pazuri,
we have a tendency to sit down.
tuna tabia ya kukaa chini.
But God wanted them to go ahead in the journey.
Lakini Mungu alikuwa anataka aende mbele katika safari yake.
So God is expecting us to move in a journey.
Kwa hiyo Mungu anategemea sisi tuende mbele katika safari yetu.
You have not reached where God wants you to reach.
Bado hujafika pale mahali ambapo umefika.
He has blessed you in a journey.
Amekuwa katika safari.
Now the children of Israel found a very nice place.
Kwa hiyo watoto wa Israeli waliona sehemu nzuri kwamba ilikuwa kwao ni
Very comfortable. And that is the state of the church today.
na hiyo ndo hali ya kanisa leo.
The church reaches a certain level and they sit down, and it is because things are happening.
Kanisa inafika hatua fulani na wanakaa chini, ni kwa sababu vitu vinatokea.
They say, this is where we want to be.
Wanasema hapa ndo mahali anapotakiwa kuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to compare this time to the church today.
Kwa nataka nionyeshe sasa hivi na kipindi kile kanisa.
The church is sitting comfortably.
Kanisa linakaa ikiwa katika hali nzuri.
When we reach a place where there are blessings,
Tulipo katika sehemu ambayo kuna baraka,
when we reach a place where there are prosperity messages,
tukisha katika sehemu ambayo kuna message, kuna habari za mafanikio.
when we reach a place where their miracles are being performed,
Tukifika sehemu ambayo kuna miujiza inafanyika,
when we reach a place where healings are being performed,
tukifika sehemu ambayo uponyaji unatokea, tunakaa
we sit comfortably. We don't want to go ahead.
hautaki kwenda mbele.
But I'm telling you, there is a place where God wants you to go that is more than healings, that is more than blessings, that is more than miracles.
Ila nakwambia kuna sehemu ambapo Mungu anataka ufike, na ni zaidi ya sehemu ya baraka, ni zaidi ya miujiza.
There is somewhere that God wants you to go.
Kuna sehemu ambapo Mungu anataka uende,
And you need to be very sensitive.
na unatakiwa uwe makini sana.
But the church wants to stay in the comfort zone.
Ila kanisa anataka kuweka katika sehemu ya starehe.
Tell your neighbor, it's not where you are, it's not the comfort zone.
Mwambie jirani kwamba ulipo sio sehemu ya starehe.
Where you are is not where God wants you to be.
Sehemu ulipo sio sehemu Mungu anataka wewe uwepo.
God wants you to be in a different place.
Mungu anataka uwe katika sehemu tofauti.
Amen.
Amina.
You know, it is seminars like this
Unajua ni makutano kama haya
where usual scriptures are being read,
ambapo maandiko ya kawaida yanasomwa.
but big seals can be opened in your life.
Ila